Wadau kwenye sekta ya elimu nchini wanatayarisha mtaala wa elimu ambao utajumuisha mbinu za kukabiliana na matatizo ya akili. Mpango huo kwa jina Youth First Kenya ulioanzishwa miaka 5 iliyopita katika baadhi ya shule kote nchini unakaribia kukamilika, kisha utajumuishwa kwenye mtaala wa elimu kwa utekelezaji. Tayari taasisi ya mtaala wa elimu imeuidhinisha mpango huo kabla ya kuanza kutumika shuleni. Akizungumza kwenye mkutano wa wadau ulioandaliwa katika kaunti ya Kilifi, mkurugenzi mkuu wa elimu ya msingi Rosemary Gathara amesema kuwa mpango huo unafanyiwa majaribio kwenye baadhi ya shule.
We are at 11.6 million children.
Many mental health conditions, though they manifest later in life, they develop usually during the adolescent and teenage years. So this program helps children to develop the skills of resilience. We all face difficulties in life, and poor mental health usually comes from being unable to cope with the daily stressors. And somebody either adopts unhealthy coping habits. We see people going into substance use, into drug use.
Youth First is a program that we designed nearly 15 years ago that's been very well tested to improve the well-being of adolescent youth, particularly in challenging conditions and low and middle income country situations, to really help empower youth to change the life trajectory, the trajectory of their lives. And we began this program in Kenya about 5 years ago in partnership with Basic Needs. And it has been really phenomenal to watch the growth of the program and the success of the program and the impact that it's had.
Kwingineko, mtazamaji.